Umwagiliaji wa matone. Si unaweka tu pipa lako hapa, unaweka mabomba nani, unajaza maji alafu nani, hata mbolea unaweza ukaweka humo. Umeona sisi tunafanya. Kwa hiyo unamwagilia maji kidogo kidogo kwa matoni, yanakaa muda mrefu. Lakini utakuta mtu ana shamba kama chumba hiki vyumba viwili, anakwenda mtoni kuleta ndoo 100, kumbe ndoo mbili au tatu zingeweza. Unaona? Alafu kingine, utumiaji mbaya wa madawa. Sisi hatuwezi kushindana kwenye soko la dunia kwa sababu watu wanatumia dawa nyingi. Anaona ugonjwa wa ukungu, analeta dawa ya wadudu. Anaona mdudu, analeta dawa ya virus. Anaona nini? Kwa hiyo kufundishana wakulima wakafundishwa vizuri jinsi ya kutumia, hata wale wanaopiga nani hizo dawa, na kupewa vile vile kinga ya kwamba nani wavae nguo kinga, wavae mavazi kinga, kwa sababu ile ni sumu, ndio inaitwa side, insecticide, inaua. Mtu akijiua tunasema suicide, na ile ni insecticide, inaua, itaua walaji, itaua nini. Kwa hiyo ukipeleka vitu vingi ambavyo vimepigwa dawa za huku sokoni, watasema hapana. Unaona? Kwa hiyo na hiyo ni changamoto kubwa. Inabidi tuwe na programu ambayo kwanza unajua hao wapiga dawa ni akina nani. Pili, unawasajili. Tatu, wapeleke shule, wawe na license kama tunavyosema tu mawakala, lakini na kuwafundisha matumizi bora ya dawa. Lakini wao peke yao haitawezekana kwa sababu pressure nyingine inatoka kwa nani? Kwa madalali. Ndio wanasema mimi nikija kununua nyanya kwako nataka ionyeshe madawa nani, tone ya madawa uliopiga leo. Lakini ile ni sumu, unalisha watu. Kwa hiyo na madalali nao labda wasajiliwe, alafu wafundishwe. Watu wao wanadhani madalali ni wabaya, lakini kwenye mfumo wa ubepari, capitalism, dalali ni mtu muhimu. Kila mahali kuna udalali. Kampuni ya insurance ni dalali, benki ni dalali. Kwa hiyo huwezi kuwaona tu wale wa kilimo ukasema hawa ni watu wabaya. Kwa hiyo nao wafundishwe ili nani iwezekane. La tatu nadhani ni la nne ni soko. Kama kuna soko la uhakika ambalo tena linasaidia kutoa hizo nani standards, kwamba sisi tunahitaji standard hizi, wakulima wanaweza wakafata. Lakini mara nyingi tunakosa masoko ya moja kwa moja ya kuweza kuchukua vitu vyote vilivyozalishwa, kwa sababu kwanza wakulima hawajui soko liko wapi na soko halijui wakulima wako wapi. La pili, miundombinu ya barabara saa nyingine si rafiki sana. Cha tatu, wakulima saa nyingine wanazalisha mazao wakati soko halihitaji mazao hayo. Kwa hiyo mojawapo ya vitu tutakavyofundisha tukianza ile program ni zalisha kipi wakati gani kufuatana na mahitaji ya soko. Kwa mfano ukizalisha nyanya mwezi wa 7, mwezi wa 8, kila mtu anazalisha. Lakini zalisha nyanya msimu huu unakuta bei iko kule angani.